Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wakati Marekani ikizitaka nchi za Kiafrika zisishirikiane na Urusi, Urusi imetua huko Mashariki ya Kati, inafanya mazungumzo ya ushirika baina yake na mataifa hayo. Nini kinazungumzwa kati ya Urusi na nini uhusiano huu wa Urusi na mataifa haya Mashariki ya Kati? Basi endelea nami ni kujuze kwa mapana. Marekani imezitaka nchi za Kiafrika kutoshirikiana na Urusi. Pengine ni kutokana na uhasama uliokuwepo tangu enzi za vita baridi. Wakati huu Urusi ni moja kati ya taifa ambalo limeonekana kuwa na mvuto na baadhi ya mataifa yakiwemo haya ya Kiafrika, lakini pia baadhi ya mataifa mengine ya Latin America na hata mataifa mengine ya Mashariki ya Kati. Licha ya uhusiano wa kihistoria na Marekani, nchi za Ghuba zinajenga uhusiano wa pande nyingi na washirika kama vile Urusi na Uchina. Ushirikiano wa kiuchumi wa kivitendo na hamu ya pamoja ya uhuru wa kisiasa huunda msingi thabiti wa ushirikiano kati ya Moscow na nchi zenye ushawishi na nguvu za Mashariki ya Kati. Urusi inaimarisha kikamilifu uhusiano na washirika zaidi ya Magharibi kwa kuzingatia hasa nchi za Ghuba ya Uajemi. Licha ya uhusiano wao wa kihistoria na Marekani, mataifa haya yamejiepusha kushiriki katika vitendo vya kuipinga Urusi, yakiangazia mtazamo wao wa kimatendo na siasa za kimataifa. Huku kukiwa na changamoto za kimataifa, mataifa ya Ghuba yanaona Urusi kama mshirika wa kimkakati anayeweza kuchangia utulivu na usalama wa kikanda. Mbinu hii ya kimataifa inawaruhusu kusawazisha maslahi yao huku akidumisha uhuru kutoka kwa ushawishi wa nje. Hatua muhimu katika kuimarisha uhusiano huu ilikuwa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, mnamo Septemba 8. Kwa kuzingatia mivutano ya kimataifa ya sasa, mikutano hii ina jukumu muhimu katika kupanua maingiliano na kunufaisha pande zote mbili. Lengo kuu la ziara ya Lavrov lilikuwa kuhudhuria mkutano wa kilele wa mawaziri kama sehemu ya mazungumzo ya kimkakati kati ya Urusi na Baraza la Ushirikiano la Ghuba GCC. Tukio hili lilifanyika wakati kikao cha 161 cha GCC kilichohudhuriwa na Bahrain, Qatar, Kuwait, Umoja wa Falme za Kiarabu, Oman na Saudi Arabia. Mbali na ajenda kuu, mikutano tofauti ilifanyika na wawakilishi kutoka Urusi, Brazil na India kama sehemu ya BRICS, nao pia walihudhuria mkutano huo. Kabla ya mkutano huo, mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudia Mohammed bin Salman alikutana na Lavrov kujadili uhusiano wa pande mbili, kuelezea ushirikiano wa siku zijazo na kupitia upya utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa wakati wa mkutano wao wa Julai huko Moscow. Mada kuu ya mkutano huo ilikuwa mgogoro unaoendelea huko Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Qatar Mohamed Al Thani, ambaye aliongoza mkutano huo, alibainisha kuwa juhudi za Qatar na washirika wake bado hazijaleta matokeo yanayotarajiwa. Mataifa ya Ghuba yalielezea matumaini ya kuungwa mkono na kimataifa kufikia usitishaji mapigano. Katika muktadha huu, kuna uwezekano wa kupanua ushirikiano kati ya Urusi na mataifa ya Ghuba. Qatar na Saudi Arabia zote mbili zilisisitiza matumaini yao kwa jukumu kubwa la Urusi katika kutatua mzozo wa Gaza na kushughulikia masuala yanayohusiana na usafirishaji wa meli katika Bahari Nyekundu. Lavrov alithibitisha kuwa Urusi inafanya kazi na pande mbalimbali kusaidia kuleta utulivu. Majadiliano wakati wa mikutano ya Lavrov pia yaligusa utatuzi wa mzozo wa Ukraine. Nchi za Ghuba zimeeleza nia ya dhati ya kuanza tena mazungumzo yenye lengo la kupata suluhu endelevu la kisiasa na kupunguza athari za kibinadamu. Walisisitiza umuhimu wa kutafuta mwafaka unaozingatia maslahi ya pande zote zinazohusika. Katika kujibu hilo, Lavrov alisema kuwa Moscow iko tayari kwa mazungumzo, lakini amesisitiza kusita kwa Magharibi kushiriki katika majadiliano ya haki. Alikosoa tabia kama hiyo iliyofanywa na baadhi ya viongozi, akimtaja Volodymyr Zelensky ambaye anashirikiana na mataifa ya Magharibi kuendeleza mzozo huo. Hata hivyo, ameelezea juu ya uadilifu wa eneo la Ukraine na kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi, jambo ambalo Bwana Lavrov amesisitiza kuwa mazungumzo yanawezekana tu ikiwa ajenda ya kweli itakubaliwa badala ya kuzingatia makubaliano ya eneo Pamoja na kuwaondoa wanajeshi wao katika maeneo walioyateka, kwa maana Luhansk, Donetsk na maeneo mengine. Nini kimeonekana kuwa na msisitizo unaovutia katika mkutano huo uliowakutanisha nchi za Ghuba pamoja na Urusi? Mkutano wa GCC ambao umezileta pamoja mataifa sita kwa maana Bahrain, Qatar, Kuwait, Umoja wa Falme za Kiarabu, Oman na Saudi Arabia pamoja na nchi ya Urusi, ni kwamba nchi hizi zina jukumu muhimu katika uchumi na siasa za kimataifa, zikifanya kazi kama wauzaji wakuu wa mafuta pamoja na gesi, huku pia zikiwa vitovu vya miradi ya kiwango cha kimataifa ya kiteknolojia na miundombinu. GCC ilianzishwa mwaka 1981 na lengo kuu lilikuwa kuimarisha ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi miongoni mwa nchi wanachama. Hapo awali GCC iliundwa kama njia ya kukabiliana na ukosefu wa utulivu uliosababishwa na vita vya Iraq na Iran na mapinduzi ya Iran na kuhakikisha usalama wa pamoja dhidi ya vitisho vya kikanda. Baraza lililenga kujumuisha juhudi za kushughulikia changamoto za pamoja na kupinga shinikizo kutoka nje. Moja ya sifa zinazobainisha za GCC ni modeli yake ya kipekee ya kiuchumi iliyojengwa juu ya hifadhi kubwa ya mafuta na gesi asilia. Kwa pamoja, nchi wanachama zinadhibiti karibu asilimia 40 ya hifadhi ya mafuta duniani na zaidi ya asilimia 20 ya hifadhi yake ya gesi asilia. Msingi huu mkubwa wa rasilimali unazipa nchi za Ghuba ushawishi mkubwa kwenye uchumi wa dunia, na hili ndilo ambalo linaifanya Urusi kuona kuna haja ya kufanya ushirika na mataifa haya. Mchango wa wanachama wa GCC katika uchumi wa dunia ni takribani asilimia 4 ya pato la taifa la kimataifa, huku sehemu kubwa ya mapato yao yakitokana na mauzo ya nje ya hydrocarbon na kufanya mataifa haya kuwa washiriki muhimu katika soko la kimataifa la nishati. Ushirikiano wa kiuchumi wa nchi za GCC umeendelea kwa kasi tangu kuanzishwa kwa baraza hilo. Mnamo mwaka 2003 Umoja wa Forodha ulianzishwa kurahisisha biashara ndani ya maeneo, na mwaka 2010 hatua zilichukuliwa kuelekea kuunda umoja wa kifedha. Ingawa kupitishwa kwa sarafu moja bado ni suala la utata, GCC imekuwa kambi kubwa zaidi ya kiuchumi katika Mashariki ya Kati. Kufikia mwaka 2023, pato la taifa la pamoja la nchi wanachama lilifikia takribani dola trilioni 2 na hivyo kuimarisha msimamo wao katika hatua ya uchumi wa dunia. Kutokana na umuhimu huu, Urusi imeona eneo la Ghuba ya Uajemi ni eneo muhimu ambalo itaweza kuhakikisha inakuza uchumi wake. Ni eneo ambalo Urusi imeamua kuwekeza uhusiano wake na mataifa hayo kidiplomasia, na lengo lake inataka kufikia kuwa mshirika muhimu. Ikumbukwe mataifa haya ya GCC ni miongoni mwa wanachama wa OPEC na Urusi ikiwa ni sehemu ya wanachama hao, na ikumbukwe pia Urusi ni moja kati ya mataifa ambayo yanazalisha mafuta kwa wingi duniani, lakini ikiwa ni nambari moja kwa uzalishaji wa gesi duniani. Hivyo ushirika wao ni ushirika ambao unaendana kutokana na rasilimali walizokuwa nazo katika mataifa hayo.